Yes, bwana, kwenye PTVTanzania usiku huu wa tuzo za filamu tunaye hapa mwigizaji mahiri kabisa Idrisa Makupa. Bwana, ni aje bro?
Eh bana, gudi gudi, inakuwaje babu?
Kama kawaida.
Yes.
Shwari.
Shwari kabisa, niambie.
Umekaa kiuigizaji kabisa, hongera sana.
Unajua siku zote tasnia yetu ya uigizaji inataka uhalisia, alafu pia nataka kujitunza. Yaani kuna namna ya kuishi kupitia huo uigizaji. Umeona bwana. Bahati mbaya ya watu wengi huwa wanatoka sana kwenye hiyo mionekano kwa sababu tu labda ya usasa ama labda ya namna wanavyojitengeneza mpaka wanajisahau kwamba tasnia inataka nini. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi najua tasnia inataka nini na ndio maana naishi humo.
Unazidi kuwanyoosha kabisa, unaonekana kabisa kwenye Huba unawanyoosha kweli kweli.
Niseme tu siri ya mafanikio kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba Mungu ndo kila kitu, pamoja na familia, kwa sababu familia yangu ni inaniunga mkono sana kwenye kazi zangu na ndo watu wa kwanza wanaonikosoa ama wanaonisifia kwamba hii umefanya vizuri ama hii umecheza chini ya kiwango. Ukiachana na hapo, pia kikubwa kwenye kazi ni ubunifu. Umenelewa? Nashukuru kwamba ubunifu wangu watu wanakubali, ubunifu wangu watu wanafurahia, watu wanapenda, na ndio maana kwenye series kama ya Huba ambayo series mimi nasema ni namba moja ama huwa napenda kuiita timu ya taifa, nafanya vizuri. Kumbuka mimi nimeingia kati, sikuanza nayo, lakini leo hii hapa nilipoingia ni kama vile nimeanza, kwa maana kama ni mchezaji wacheza mpira tunasema nimeingia kwenye mfumo. Umeona kwamba nimeingia kwenye mfumo na naenda nao sawa, na unaona kiasi gani kwamba nimekamata mji. Kwa hiyo si kitu kidogo kwenye series kubwa kama ile, alafu naenda nao sambamba. Umeona bwana, unaona mle kuna watu mle wanapiga mzigo kweli kweli.
Miamba.
Kuna miambo kweli kweli ile, lakini mwisho wa siku na mimi nimechomoza mle. Umeona nimechomoza mle, sio kitu kidogo. Kwa hiyo niseme tu kwamba zote kwa zote ni kudra za Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia Huba unalipa vizuri. Lazima hata mabadiliko ya kimaisha utayaona tu. Watu wenye uhakika wa maisha basi unatuona tunaishi tu. Kwa hiyo tuseme tu nashukuru tu uongozi mzima wa Huba kwa kuniamini na kuendelea kunipa kazi. Umeona bwana Azizi pamoja na Rashid na Lulu na cabinet nzima yote utendaji imeniamini, na niseme tu leo natoa kama ahadi kwa Huba pamoja na watazamaji kwa maana ya kwamba sitowaangusha. Bado vitu navyo, bado stoko imejaa. Umeona toka nimeanza mpaka leo ni miaka mingi, lakini kila ukiniona unaniona ni mpya kwa sababu nipo vizuri kwenye ubunifu. Kwa hiyo niwaambie tu watazamaji waendelee kuangalia kipindi chetu cha Huba ama mchezo wetu wa Huba ama series la taifa pale pale Maisha Magic Bongo kama kawaida 360 tunapatikana pale kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Ni mwendo wa bandika bandua, bandika bandua. Nikwambie tulia. Umeona wananiita Blaze Sasa humu kwenye Huba anatumia tulia.
kutominya.
Minya ile wakati ndio maana nakwambia mimi ni mbunifu. Ile minya iko kule. Sasa hivi ni tulia. Wanaotazama Huba wanajua nimesema nini. Blaze kama Blaze. All right.
Muda mwingi sana unapenda sana kucheza sini kama mlinzi, lakini safari hii nimeangalia kwenye Huba upo kwenye ulinzi, lakini pia kama chawa wa bosi.
Niseme Niseme tu yote kwa yote si mimi.
JB.
Mimi napewa kazi na mimi nafanya kazi popote utakaponipanga mimi nitafanya. Mimi huwa nasema ni kiraka, popote napiga. Ila bahati mbaya au nzuri madirector ndio huwa wanapenda kunipanga getini labda na nini. Ila umeona kwenye Huba wamenipanga getini alafu wakanipa na upande mwingine, kwa sababu yote ni namna ninavyoweza kuwakilisha ujumbe. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na ndio maana pia watu wengi wanasema naendana na JB. So naendana na JB ni kwamba ujumbe naweza kufikisha vizuri. Ndio maana namuita JB Jibe Bigi bonge la bwana. Nikikwambia urudie hutaweza kurudia. Lakini yote ni namna ya ubunifu. Kwa hiyo iko hivyo.
Kitu gani ambacho kinasababisha waigizaji wengine kupoteza uhalisia wao? Yaani unakuta mwigizaji alikuwa kama wewe zamani miaka kadhaa iliyopita, lakini sasa hivi hayupo tena kwenye ramani ya tasnia ya kuigiza. Unadhani kitu gani ambacho kinawapoteza waigizaji wenzako, hawaonekani kabisa kwenye game?
Niseme tu watu ni namna tu ya userious kwenye kazi. Unajua chochote kile, hata watu wanafanya kazi maofisini, wanaofanya kazi wapi, kama usipokuwa serious utapoteza tu uhalisia wako na utapoteza hata kazi. Umeona, Mungu amesaidia ni kwamba niko serious, yani najua nini nataka, nini nafanya. Umeona, baada ya hapo lazima utaenda vizuri. Sasa leo hii mtu anaigiza, leo hii mtu kwenye uigizaji hayuko serious, yani haeleweki namna ya kuigiza, utakosa tu kazi. Kazi zenyewe unaziona zilivyo ngumu. Umeona, ili uitwe kwanza kuwe una uwezo, pili uwe na bahati.
Ndio utaitwa kwenye hizi kazi. Bila hivyo utasikia kuna maseries 10 lakini wewe huna hata moja.
Haupo.
Unaweza kumtafuta mchawi ni nani? Kumbe sio mchawi, ni wewe, kwamba uwezo wako watu wanaona unaona uko serious. Inawezekana ukawa una uwezo lakini huna nidhamu kwenye kazi. Umeelewa bwana? Unaweza ukaonekana una nidhamu, una uwezo, lakini namna gani unawakilisha ujumbe kwenye kazi zako? Kwa hiyo watu wakaona kwamba huyu tumweke pembeni. Kwa hiyo kuna vitu vingi kidogo. Watu wanataka userious, watu wanataka nidhamu kwenye kazi, watu wanataka utendaji mzuri, ndio unaweza ukawakilisha vizuri. Umeona, mimi kuwa Huba sio kitu kidogo kidogo, vitu vyote vipo. Watu wanasema saa 2 kazini, mimi niko saa 1:30 kazini. Umeona, yote ni kwa sababu ya kujua tunafanyaje. Sisi kazi zetu zinataka continuity, mwendelezo. Unavyo, yani unatakiwa kujua nini unafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku
Hapo kwenye kuwahi hapo nilipata taarifa zako kwamba wewe na Mr. Pimbi ndio mnaongoza kufika location. JB anachukulia ule legend.
No, sisemi kama anachukulia ulegend. Yote kwa yote, kila mtu ni namna ambavyo ameweza kujali hicho kitu. Haimaanishi JB ajali, naye anajali kwa wakati wake, naye si mchelewaji kini kama hivyo watu wanavyozungumza, ni mtu ambaye anawahi, anafanya kazi zake. Ila kwa upande wangu mimi ni, yani nisemeje, ndo maisha yangu, umeelewa? Yani ndo kitu ambacho kinafanya mimi naishi. Mungu amenibariki kunipa uhai, lakini kwenye uhai huo natakiwa niishi kwa maana ya kufanya kazi. Sasa ile mimi ndo kazi yangu. Umeona, ni kama mtu anavyoenda ofisini, anapojua Jumatatu anatakiwa kwenda ofisini, si lazima Jumapili awahi kulala kusudi amke kwenda kazini. Ndio mimi ninavyofanya hivyo. Sasa hivi nimekuja kwenye tuzo, kama kesho na ratiba ya kushuti, lazima nitajua muda gani mimi naweza kuchomoka ili niweze kuamka asubuhi na kuwahi kazini. Umeona, nafika kazini kabla uongozi hujafika kazini, ndio utaratibu. Umeona, uongozi ukifika umenikuta msanii wao nimefika, tunafanya kazi. Kwa hiyo hilo ni ndio hiyo unaambiwa kujali kazi. Sasa unakuta inawezekana nikawa sina uwezo mkubwa, lakini kwenye hilo viongozi wakavutiwa na mimi kwamba hapana, huyu jamaa anajali kazi, au jamaa ana juhudi, atajua tu, ana juhudi, atajua tu. Ni kama mpira, shehe wangu. Wachezaji leo hii ukiangalia wachezaji wote waliofanikiwa, ukiambiwa ni namna walivyokuwa wanawahi mazoezini, ni namna walikuwa wanajituma peke yao, then wanakuja kukutana na mazoezi ya nani? Ya kocha. Kwa hiyo ndio iko hivyo na uigizaji huko hivyo. Wahi kazini, soma script kwa wakati. Akija director ni kukuita tu kwenda kufanya kazi. Kila kitu kipo, lakini umechelewa, umefika script hujasoma, kumbuka eneo watu wamekodisha lile, unazidi kuwachelewesha. Sini zilikuwa 7, mwisho mtashuti 3. Haiwezekani.
Kwa kumalizia malizia, napenda the way maisha unayoishi uko simple kabisa. Kwa nini wasanii wengine wana fake life?
Hiyo ni tunasema ni mfumo wa mtu binafsi. Mimi ndo mpango wangu. Wanasema hivi, maisha ni wewe. Umeona, mimi napenda kuambia watu maisha ni kama mkanda, kila mtu atafunga size yake. Yes.
Bwana, shukrani sana bwana. Neno la mwisho kwa waigizaji wenzako.
Niwaambie tu waigizaji, tuongeze juhudi, waigizaji tuwe wabunifu. Tuwe wabunifu, kazi zetu zinahitaji sana ubunifu. Bila ubunifu utaonekana ni yule yule wa leo, jana na kesho. Kwa nini iwe hivyo? Tunatakiwa leo mtu amekuona, kesho akuone kivingine, mtu mdogo akuone kivingine, ndio utaendelea kuwepo. Jiulize tu wazee wetu baadhi, hata marehemu Majuto, jiulize kwa nini aliishi miaka yote mpaka anaondoka kwenye game, na alikuwa anaitwa kwenye kazi anafanya, na alikuwa na kazi zake. Ni kwa sababu alikuwa mbunifu na alikuwa na vitu. Kwa hiyo bila kuwa hivyo, ndo kila siku utasema watu wanatuiti, watu hawatuiti, watu hawatuiti, lakini kazi zinafanyika na watu wanaitwa. Unasema tu watu wana upendeleo, sio kweli. Kama unaweza utaitwa, kama una nidhamu utaitwa na kazi utafanya. Hilo nashukuru sana.
Shukrani sana Idrisa Makupa.
Asante sana.